Sema ukiagiza hujapoteza. Leo ni mfano hai kuwa ili uweze kuwa mfanyabiashara, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe sehemu ya mafanikio. Wako Watanzania walikuwa wanatamani kuwa mabilionea duniani. Sasa huwezi kuwa bilionea kama hujaungana na wafanyabiashara hapo ndani. Hawa ndani hao tulikuwa nawataja pale, hawa ni wafanyabiashara ambao watakuja kuwa mabilionea, ndoto zao. Kwa sababu gani? Ili kuwa bilionea lazima uwe na urafiki na karibu na matajiri wenzio. Nilikuwa nawainua pale, mlikuwa mnaona majina yao, eh? Ni matajiri. Mmemsikia Mwambino? Hamjamsikia. Kwa sababu matajiri wana tabia ya kukaa pamoja. Matajiri wana tabia ya kukaa pamoja. Leo Silent Ocean imewaleta pamoja matajiri. Na leo tumezindua kampeni yetu, ukiagiza hujapoteza. Wapo wafanyabiashara wanakwenda kuondoka na hali ya umekonda, hali ambayo gari inakuwa ya halali ya kwako, sio gari za kukopa, inakuwa halali ya kwako. Kwa wewe kuagiza tu, yani kutumia wajibu wako wa kuagiza bidhaa yako kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka India, kutoka Marekani, kutoka Dubai. Ukiagiza tu, iwe kwa ndege, iwe kwa meli, iwe siku 30, iwe siku 18, iwe siku 7. Ukiagiza tu na ukafika hapo ukalipia, ukaenda kuchukua mzigo wako godown, ukaupeleka store kwako au dukani kwako, tayari umeingia kwenye draw. Nani kama Silent Ocean? Najivunia kuwa balozi wa kudumu wa Silent Ocean kwa sababu ya vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kampuni ambayo inajali wateja wake. Cha pili ni kampuni ambayo inarudisha kwa jamii, CSR. Tunarudisha kwa jamii kwa vitendo. Tunarudisha kwa jamii kwa vitendo kwa sababu tunajua nini jamii inafanya kwa wazalendo. Kwa sababu Watanzania au jamii inayotuzunguka ni wateja halali wa wafanyabiashara ambao wanaagiza kupitia sisi. Kwa hiyo sisi tunaporudisha kwao, wao wanarahisisha biashara zao kwa wale mtumiaji. Umeona pale kuna bodaboda, kuna guta, kuna counter machine, lakini kuna safe, kuna anaconda. Hivi vyote vitamrahisishia yule mfanyabiashara kurudisha kwa yule mlaji wa chini, kuweza kumfanikishia afanikiwe. Hii ndio Silent Ocean, Simba wa Bahari pamoja na Kilimanjaro Star Cargo. Najivunia kuwa sehemu hii. Najivunia kuwa sehemu hii. Na mimi niwaambie ndio balozi ambao nimepewa kitiki cha blue na madam pale. Mimi ubalozi wangu au ambasada wangu sio wa kusaini kila miezi 6. Kuna mtu kila miezi 6 anasaini, na kuna muda anatakiwa awepo na kuna sehemu nyingine hatakiwi kuwepo, kwa sababu kwa kutokana na IQ. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, huu ndio wakati mzuri wa wao kufanya maamuzi sahihi ili kuliwahi soko la Disemba. Disemba kuna masikukuu, ma Christmas, kuna Chinese New Year, lakini ukiacha hapo tuna school Januari pale kuna mambo ya mabegi, mambo ya uniform, mambo ya nini, viatu. Kwa hiyo ukiagiza sasa hivi automatic utaliwahi soko la Desemba, kwa sababu tunaagiza mzigo wetu unafika hapa ndani ya siku 30, 28 mpaka 30 mzigo umefika. Unataka nini tena ndugu yangu? Msije mkaingia kwenye heka mkaja kukutana na vitu vizito. Kuna mtu kaagiza mzigo, miti yake imefika ya Christmas imefika mwezi wa 3. Mwezi wa 3 mtu wa Christmas utaufanyia wapi? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe tuikumbatie Silent Ocean. Mfanyabiashara yote, na leo nimetoa ofa kwa wafanyabiashara waliohudhuria hapa katika hii msimu wetu huu, kampeni yetu hii. Wote waliohudhuria hapa nitakwenda kufanya promotion kwenye maduka yao for free. Ni kwa sababu wameingia kwenye CSR. Maanake tunarudisha kwa jamii. Jamii anapofaidika, mteja wetu anapofaidika, yule mlaji wa mwisho atafaidika. Maanake akifaidika, sisi tunazidi kupata baraka. Heshima kubwa ziende kwa Kansela Salah mwekezaji ambaye alikuja na wazo hili pamoja na kaka yake Ghalib Said Mohamed. Wapigeni makofi ya watu, tuwashukuru sana. Mimi ndio MWIJAKU, balozi halali wa Silent Ocean, ndio maana niko hapa, nimepiga zangu tuxedo. Lakini kubwa kuliko yote, tuishukuru serikali ya awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan na jopo lake na wenzake ambao wanaongoza nchi hii. Wametengeneza mazingira rafiki. Mazingira rafiki kwa nani? Kwa wawekezaji. Leo makampuni ya usafirishaji yanaongozwa na Silent Ocean. Kila mtu anafanya kwa ubora wa kiaina yake, lakini Silent Ocean imekuwa ikichonga barabara. Lakini pia serikali hii ya awamu ya 6 imetengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara, na ndio maana unaona wafanyabiashara kila siku wanaongezeka, sababu tayari serikali imetengeneza mfumo rafiki wa mfanyabiashara, namna ya kulipa kodi, namna ya kupata faida na namna ya kuhudumia jamii yake. Kwa hiyo serikali imefanya kitu kikubwa sana.
Chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, walichokifanya ni tija kwa taifa hili, na leo tuko hapa tunajivunia uwepo wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndio maana unaona kampeni kama hizi zinarudi kwa jamii zimekuwa zikifanyika. Serikali imeplay part yake, lakini na makampuni na taasisi binafsi zimeplay part yake. Hongera kwa serikali, lakini tuipongeze Silent Ocean, wamekuwa wabunifu kila mwaka, kila msimu. Silent Ocean wamekuwa wabunifu katika sekta hii ya usafirishaji. Sasa hivi tumeingia angani kwa Uturuki na Marekani, lakini kwenye meli sisi ni manguli, ndio maana tukaitwa Simba wa Bahari. Ndugu zangu waandishi wa habari, tusipepese macho. Tusipepese macho. Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo wataendelea kulead hii game ya usafirishaji wa baharini, lakini na wa angani. Hakuna kama Silent Ocean. Nikiwa kama balozi najivunia uwepo wangu kwenye kampuni mama bora kama hii Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mna swali lolote la ziada niulizeni.
Okay, hapo umezungumzia kuhusu wewe ndo balozi wa kudumu. Kauli yako ni kama vile inampiga kijembe aliyekuwa mwenzio ambao mnafanya naye kazi pamoja, namzungumzia Baba Levo. Labda status yake kwenye shavu la ubalozi hapa ikoje?
Mfumo umebadilika sasa hivi. Taasisi mfumo umebadilika. Kwa sababu umeona pale Madam Anita ni CEO sasa hivi. CEO anataka lete CV yako tuone elimu yako ikoje. Kwa hiyo mfumo umebadilika. Kwa hiyo mfumo unahitaji ukiwa na elimu unapewa mkataba wa mwaka na mwaka. Ukiwa darasa la 7 unakuwa unapata miezi 6 6. Ndio maana hata kuna sehemu kama hizi hawezi kuitwa kwa sababu unahitaji IQ, thinking capacity kubwa. Kwa hiyo yeye mtakuwa mnamuona kuna zile za kupiga kelele, nyinyi mtakuwa mnamuona kuna zile za kupiga kelele, mtakuwa mnamuona kule.
Okay. Sasa unamaanisha kwamba elimu ya Baba Levo imemkosesha shavu la kuendelea kuwa balozi wa kudumu wa Baba Levo?
Yupo yeye yupo, sio kama amekosa shavu, yupo, lakini kuna baadhi ya matukio hawezi kuwa invited. Lakini yale ya kupiga kelele mtaani, ya kuvua mashati, ya kutembea barabarani ataendelea kuwepo kwa sababu bado tunahitaji nani kelele kama zile. Lakini tunapotaka ubunifu, tunapotaka elimu izungumzwe, tunapotaka mawazo mapya, yeye itabidi anakuwa anatusubiri.
Naitwa Godfrey Mbowe, ni Head of Business Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Siku ya leo ilikuwa maalum kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni yetu mpya ambayo inaendana na jina la Ukiagiza Hujapoteza. Kampeni hii ni mahususi kwa ajili ya kurudisha kwa wateja wetu. Kwa hiyo mteja wetu wamekuwa wakitusupport sana, tunafanya nao biashara nao kwa muda mrefu. Sasa na sisi ni kipindi ambacho tumeona ni vyema kurudisha kwao. Tunarudisha kwa namna gani? Tunarudisha kwa maana ya kufanya promotions, draws. Kwa hiyo wateja wakiagiza, wakileta mizigo yao pale Silent Ocean katika warehouse zetu, either iwe China, iwe Dubai, Marekani, Uturuki au India, basi wanaingia automatically katika hiyo draw. Then wanapolipia mizigo yao, wao wateja wanapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kujishindia zawadi kama vile Harrier new model, pikipiki, guta, safe boxes pamoja na cash counters au bill counters. So kampeni hii mahususi ni kwa ajili ya kurudisha kwa wateja. Sisi tuna wateja wengi lakini hatuwezi kumgusa kila mmoja, kwa hiyo tuliona njia rahisi ya kuwarudishia ni kwa at least asilimia kadhaa iweze kupata katika jamii hiyo.